Mtazamaji wa Global TV, Global TV Online, tuko live kabisa katika eneo hili la Mbezi tayari kwa ajili ya kuwahoji mzee wa UTOPOLO na mwenzie mzee wa Majani kwa ajili ya safari yao rasmi ya kwenda ARUSHA katika mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji itakayopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini ARUSHA. UTOPOLO, habari yako?
Eh bwana safi.
Mzima?
Mimi niko poa kabisa, niko fresh, niko bomba.
Safari inaendeleaje?
Safari kama unavyoiona sasa hivi, kwa sababu binadamu wote tuna miguu iko fresh, hatukutaka kupanda gari, na hii tumeamua hii kwa staili ya kwetu kama mashabiki wa Yanga, maana kuna mashabiki wengine wa Yanga wameshakata tamaa kwenda uwanjani. Sasa tunatoka hii mguu kwa mguu, mimi na ndugu yangu Majani mpaka da tu ARUSHA. Kwa hiyo ina maana tunakwenda tukiwahamasisha mashabiki wa Yanga kwamba timu yetu pendwa ya Yanga Africans siku ya Jumamosi, kwanza tutakuwa tunamtambulisha mchezaji wetu wa kigeni yule mpya Tiba, wenyewe wanamjua huyo jamani, hatari sana kwamba ni mchezaji mzuri, na ndio maana unakuta na ndugu yangu Majani tumeamua kufunga safari rasmi kuipata Yanga Africans ARUSHA kwa ngoko, yani miguu. Tutakwenda, Mungu akipenda, tutafika salama usalimina. Kwa tunaomba mashabiki ambao watakuwa wanatuona popote walipo, tunaomba tusapoti, na siku ya Jumamosi wasikose kuja uwanjani, kwa sababu viongozi wa Yanga wamefanya kazi kubwa sana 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 sana. Kwa sasa tutawapongezaje kama mimi mzee wa UTOPOLO pamoja na Majani hatuna pesa za kuweza kuwapa viongozi, bali mchango wetu tunaweza kuonyesha uwanjani, na tunaona kuta mimi na ndugu yangu Majani tuko lazi tusile, lakini twende tukaiangalie Yanga popote ilipo anapocheza. Na ndio maana unapotuona hapa tuko mdogo mdogo, lakini kwa uwezo wa Mungu ARUSHA lazima tufike tukaishangilie Yanga da Africans. Wananchi wote tunaomba waje kwa wingi katika uwanja wa Sheikh Abeid ARUSHA. Yaani mimi nahisi ule uwanja mle ndani mpaka upepo utakosa pa kupita, na hisi mashabiki watakuwa wengi, kwa sababu wengi sasa hivi tumekuwa tuna imani na timu yetu, ambapo sasa hivi unavyoona tangia tumeanza ligi hii ya Tanzania bara hatujapoteza mchezo hata mmoja, tumetoa suluhu moja tu. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kabisa dalili ya mvua ni mawingu, na kijijini kule ukimuona sisi kama mimi mkulima najua kabisa wingu hili la mvua naanza kuandaa jembe kwa ajili ya kilimo safi. Kwa hiyo sasa nimeshaona Yanga hii ni mwendo wa kwenda kuvuna. Yani maana ya kuvuna ina maana lile kombe lile, ndio maana nazungumzaga kila siku. Naona kabisa tayari, yani kama ni kichwa sasa hivi naona lipo kwenye pua, bado kuteremkia mdomoni tu niweze kumeza. Kwa hiyo lile kombe sasa hivi naomba TFF watupe mapema ubingwa wetu mwaka huu. Na mimi ndugu yangu, mimi nakuhakikishia kabisa Yanga zipobeba ubingwa mwaka huu, kile kijumba ninachokaa kule Majoe na kitia moto mimi.
Wewe huyo.
Mimi huyo ni Yanga sipobeba ubingwa mwaka huu hapa 2020 21, kijumba ninachokaa Majoe na kitia moto. Na kama ukiona mimi kile kijumba sijakitia moto, najua watu wa Simba watakuwa wananisikia. Naomba wao wakanunue petroli waje atie moto. Si wasitaki mimi, sitawapeleka sehemu yoyote, kwa sababu hii ni ahadi ambao mimi naitoa, kwa sababu nina imani na kikosi cha Yanga Africans pamoja na wale viongozi waliokuwepo pale. Kama unavyoona, yani kuna majembe wameyaleta, lakini bado naona haitoshi, bado naendelea kutuletea majembe. Sasa kinachofuata ni nini? Kama Zofla, ubingwa wetu mwaka huu.
Kwa hiyo wewe unavyozungumza kwamba Ntibazonkiza Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye amekuosha kweli kweli, unaamini katika kiwango chake?
Baba, kwanza wao ukiangalia juzi mpira katupia mbili peke yake. Na ngoja.
Wanalalamika wenzenu kwamba ile ni Singida.
Ile ni mechi ya kirafiki. Sasa siku zote kama mechi ya kirafiki, sasa tuna sisi tumejenga urafiki, ndio maana kapiga mbili. Sasa huku kwenye ligi huku baba anapiga nne Jumamosi. Anapiga. Kama unabisha maneno no kwambia haya, naomba unipigie simu siku ya Jumamosi, maana mpira unaanza saa 10 mpaka saa 12 mpira utakuwa umekwisha. Naomba unipigie, mbona hajatupia nne? Kwa wale tumewafunga zile tatu, yani yule mchezaji wa kigeni ametupia mbili tu. Hiyo kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Unajua unapocheza na jirani usimpige sana ukamuumiza, kwa sababu yule ni jirani, umemkabidhisha kwako, mje mpige story, kwa usimpige sana. Kwa sasa hii ni mechi ya kwenda kuchukua pointi 3. Sawa? Kwa hii lazima tunyakue magoli mengi. Tunaona kama tunaona tumeanza kupiga goli 5, wale wenzetu wamesharudi nyuma sasa, walikuwa wanajiita form 5, form 5, 5, 5, sijui form 6. Sasa hivi wamerudi nyuma sasa, wamekuwa darasa la kwanza. Unaona? Sasa juzi tena wakasema labda wataenda darasa la pili, maana ukitoka darasa la kwanza lazima uende la pili. Sasa juzi jana tena umeona mbeleko imepita.
Sasa mbeleko ikikupita unaweza kukuta mwalimu mwenyewe akakufundisha vibaya, anakukuta wewe zero. Kwa hiyo ili kukuvusha anaamua kukurudisha pale pale.
Uliona goli la jana Utopolo?
Yaani ilitakiwa jana ile arudi vidudu chekechea. Lakini yule mwalimu yule akaamua kumbeba beba, unaona karudi na darasa la kwanza. Kwa hiyo huyu ni mtoto mbumbumbu hana akili. Kwa hiyo karudi ile la kwanza. Na wakati mimi sasa hivi kama unavyoniona napiga form 5, juzi tena nimepiga form 3. Na hiyo nimekuja form 3 kwa sababu nimeenda kumsalimia jirani yangu, yule ni jirani Singida, nimeenda kumsalimia ndio maana nimekwenda tu form 5 form 3 pale nimekwenda kumsalimia yule ndugu yangu, tena narudi. Nimekwambia form 6 namuhusu Mgogo Jumamosi, form 6 namuhusu. Kama unabisha ndugu yangu, tulia uone. Sasa hivi yule kakata pumzi yule, ni mbeleko tu zinambeba, Mbeya kule kabebwa, huku nako kabebwa. Yule wale marefari mimi nimesema siku ya mwisho.
Ile penalti uliona Utopolo?
Ile penalti mimi nimeiona. Ile penalti kwanza ya kubebwa. Ule mpira, ngoja, ule mpira umepigwa.
Aligusa hajagusa?
Sasa ule mchezaji wa KMC anataka kuokoa, ule mpira ukaja kumpalaza kifuani. Sasa yule refari akaona dakika zenyewe zishakwenda, akasingizia kwamba mpira umekwenda mkononi. Kumbe ile ni kifuani. Hata leo waandishi wa habari tangia jana wanaijadili ile penalti. Yaani kama alright kungekuwa kuna FIFA au CAF, yaani Simba angefungiwa au yule refa angefungiwa. Ndio tunasikilizia TFF wanachukua jukumu gani yule bwana? Basi tutakuja kusikia wanazugazuga, tunasikia akasimamishwa. Wafukuzwe kazi na point anyang'anywa Simba, ziende kwa KMC. Ule ushindi ulikuwa wa KMC. Hata kule Mbeya kwenyewe ile goli wale mabwana walifunga goli halali kabisa, lakini wanasema eti alijavuka mstari. Yule ni uongo, goli lilivuka mstari. Kwa hiyo ina maana huyu Simba zilikuwa through hizi mbili, lakini kubebo bebo ndio anasema kashinda. Yule pumzi kakata yule. Mimi nimekwambia yule refari wa jana yule anasubiriwa mbinguni aenda kapigwe makofi na mashetani pamoja na malaika, kwa sababu ameenda kumbeba jitu lenyewe alibebeki lipolipo tu. Yani kwa kweli ni dhambi kubwa kwa kweli, kusema ukweli. Yani inakera mpira Tanzania tunakoupeleka ni wapi? Lakini sasa wambebe wasimbebe, ubingwa wetu mwaka huu.
Shukrani. Mzee wa Majani, habari yako?
Salama tu, mambo vipi dadangu?
Salama. Kwanza hii safari ni ya miguu kweli?
Hii safari ya miguu ninachokuambia ni ukweli. Siwezi nikazungumza sana, si haki ya Mungu si nini. Wewe amini kwamba sisi tunapiga hii inaitwa DAR to ARUSHA. Sisi tunafika.
Mtafika?
Kwa nini tushindwe? Mimi nina afya njema, niko vizuri. Ukicheki jibaba pale liko vizuri. Kwa nini tushindwe? Kwa hiyo ni moja kwa moja sisi tunaenda ARUSHA.
Hii inamaanisha nini kwamba mnawahamasisha, mna kitu gani ambacho mnakilenga kupitia safari hii?
Na safari yetu sisi tunalenga kuhamasisha mashabiki wenzetu wa Yanga Da African wote wawe pamoja, kwamba waongeze hamasa kama vile ambavyo timu yetu imeongeza hamasa, kwamba msimu huu sisi tunataka tunashinda zaidi na tunafanya vizuri zaidi. Viongozi wanazidi kutuletea wachezaji wazuri zaidi ambao wanatupa chachu sisi ya kuweza kutupa imani kwamba sisi tunaenda kukwarua kabisa ubingwa. Umeona? Sasa kutokana na hicho kitu sisi tukaona ngoja mimi na ndugu yangu Bwana Utopolo tukae chini, tutengeneze hiki kitu kwamba iwe hamasa sasa tunapita kwa mashabiki. Jamani, tuende tukaujaze uwanja. Hata wachezaji wakishaona kwamba uwanja umejaa wanaamini kwamba sasa watu hatuwezi kuangusha mashabiki wetu. Kwa moja kwa moja hiyo tumeilenga kwa mtindo huo, sisi tunaenda kuinua timu yetu tuchukue ushindi.
Unavyoona Yanga inaweza ikaichapa ngapi Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji mimi tutapiga tatu.
Tatu. Kwa nini tatu?
Tatu kwa sababu sisi sasa hivi tumebadilisha ule mtindo wa goli moja. Tunapiga goli kidogo tunaongeza kama ulivyoona pale nyuma tulivyofanya, si ndio? Timu ya Singida juzi simeona goli tatu pale, si ndio? Ile ya juzi tukawapiga tano. Kwa ni kama tumebadilisha upepo. Ntibazonkiza alichokuja kukifanya sasa, anakuja kukifanya, anaenda kubadilisha upepo. Sisi ni kupiga goli 12 kawaida, 8 kawaida, 9 kawaida. Lakini kwa hii timu tunaenda kupiga goli tatu tu.
Na vipi, unawaambia nini mashabiki wa Yanga na wa mikoani, wa huku Dar na wa Arusha?
Mimi ninachowaambia kwamba wasikate moyo, timu yetu sio ile timu ambayo ilikuwa timu ambayo watu wanaizungumzia vibaya. Hii timu ni mpya. Ni timu ambayo imezaliwa upya, sawa? Sisi tunataka kuhakikisha kwamba tukifika uwanjani isiwe vile kwamba tunasema muuza supu, muuza supu amefia, mbuzi kafia kwa muuza supu. Inatakiwa muuza supu afie kwa mbuzi. Si unanielewa hiyo? Unaona? Fisi amepewa bucha. Isiwe fisi amepewa bucha, iwe bucha imepewa fisi. Kwa tunaenda kubadilisha upepo. Upepo kama ulivumia mashariki kuja magharibi, basi itakuwa ni magharibi kuja mashariki. Hii Yanga ni mpya mama. Tunakuja kuwapiga tu, ni mwendo wa kung'okula, ni kushinda tu. Tunataka tulete mabadiliko kwamba huu mwaka 2020 2021 ni msimu wa kwetu sisi wa kuchukua ubingwa.
Shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji Global TV, huyo ni mzee wa Majani na mwingine ni mzee wa Utopolo ambao wapo katika safari yao kuelekea jijini ARUSHA kwa mguu. Na hili ni jambo la kushangaza sana ambalo mashabiki haya wamelifanya.
Naam, Global TV hatuna la ziada, tunawatakia safari njema mzee wa Utopolo na mzee wa Majani mpaka mfike Arusha, na mtujulishe basi nini kinaendelea huko katika jiji la Arusha, na Global TV tutakuwa pale live kabisa. Kwaherini.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Ila wasikose kutufollow katika Instagram ya Mzee wa Utopolo _1.
_1.
Wakifuata hapa watakuta mambo yetu tunayotupia mimi na Majani, watatuona kitu gani tunachokifanya ndani ya Yanga Africans kama mashabiki.
Hujasema vizuri. Nataka mtufollow kwenye ukurasa wa Mzee wa Utopolo _1. Support yako ndo kubwa. Hii ni kwa ajili ya mbwembwe na tambo za mashabiki. Tunataka tuwe karibu. Mtaona vitu vingi namna tunavyobishana na watani wetu Simba, tunavyobishana na watu mbalimbali kuhusu soka, vitu mbalimbali tunawasogezea karibu na kuwahamasisha ili muwe mnakuja kwenye kujaza uwanja popote tulipo. Asante.
Shukran, shukran.
Okay.
Haya, safari njema jamani.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.